So baada ya kufanikiwa kupitia part ya forms, tunaendelea na part ya tables. So leo tutajitahidi tumalize hii part yote iliyobaki kwenye upande wa tables. So karibuni sana kwa ambao wanaanza, utaangalia hapo kwenye description nimeweka link ya kuanzia chapter 1 hadi chapter 4. So tunaendelea. So kwenye upande wa tables nasema kwenye upande wa tables, sorry, kwenye upande wa tables, table ni kama tu tables zingine ambazo tunazifahamu. So naweza nikasema kwenye table tunasema tunataka tutengeneze labda table ambayo iko kwenye hivi, si ndio hivyo, ambayo itakuwa table labda itakuwa hivi, si ndio hivyo? So kwenye table tunasema kwanza, nasema in the early days of the web, web tables were a very important parts of building layouts. Later they were replaced by CSS. Zamani walikuwa wanatumia sana tables before CSS. So CSS ndo ikaja ika replace it and its layout capabilities. Today we have powerful tools called CSS Flexbox and CSS Grid ambayo tutasoma mbele. Tables are now used just for, guess what, building tables. You define the table using the table tag. Inside the table we will define the data. We reason in terms of rows, ndio hivyo? Rows, ndio hivyo? Anasema we reason in terms of rows, which means we add rows into a table, not columns. We will define columns inside a row nini? Inside a row. So kwenye table, kwenye kudefine tables nasema table.html then hapa tunaanza na nini? Tunaanza na choke, tunasema doctype, ndio doctype, ndio html, ndio then tunasema html tag na close, ndio tunaweka head tag hapo, sorry, tunaweka head tag, ndio tunaweka pia na title, tunasema working with tables, ndio hivyo. Then tunakuja pia tunaweka na body tag, ndio tunasema paragraph tables. So nikisave hapa then nika copy path, nakuja kwa ajili ya kuopen kwenye browser huku unakuta tables imetokea hapo. So anasema kwenye table, ili kudefine tables, tuseme hii tuweke ndani ya div tag, tuweke ndani ya div, tunasema tables, ndio table. So tunaanza na nanili ya tag ya nini ya table. So nikija kwenye nanili yetu tunakuta hamna kitu sababu tumedefine tu table, ambapo inafuatiwa anasema hivi kwamba table will define the data, we reason in term of rows. So inafuatia tunasema hivi, kumbuka kwamba columns huwa zinakuwa vertical, rows zinakuwa nini horizontal. So inafuatiwa na nini na rows, si ndio hivyo? Then na hapa pia na hapa na hapa na hapa, labda tunaweka labda ziwe ngapi? Ziwe rows ngapi? Moja, mbili, tatu, nne. So that's all. So tukirefresh hapa hakuna kitu tunacho display. Then anasema hivi kwamba this is the table of the three rows, ambapo sisi kwenye upande wetu nikija nika inspect hapa, sorry, nika inspect nikaja kwenye upande wa body kwenye div tag. So kwenye table nakuta tuna rows ya kwanza, row ya pili, row ya tatu, row ya nne. So kwa upande wetu rows zipo ngapi? Nne. Then anakuja this is the table of three rows. Yeye ameweka ziwe 3. Sisi tumeweka 4. The first row can take the role of the header. So nanili ya kwanza inachukua role kama ni header. Anasema hivi the table header contains the name of the column typically in bold in font. Anasema the table header, so hii hapo kwenye upande wa header. So that's all. So tunasema column 1, column 2, column 3. So kwenye nini? Kwenye row ya kwanza kunakuwa kuna nini? Kuna column nini? Header. So let us say kwa upande wetu tuseme tunasema tunakuwa tuna users, si ndio hivyo? Tuseme tuna users, then tuna user ID, then tuna user age, labda tuna user sex. So tunasema hivi labda maana amesema hivi kunakuwa kuna kwenye table nini? Table row kunakuwa kuna table heading ya kila element. Tunasema hivi. So ngoja tunasema table head, tunasema labda tuseme age, si ndio hivyo? Then tunakuwa tuna table nyingine tunasema labda name, si ndio hivyo? Age, name, labda tunakuwa tuna table nyingine tunasema sex, si ndio hivyo? Baada ya hapo tunasema tuna table nyingine ambayo header nyingine ambayo tunasema tuseme ID, si ndio hivyo? ID, si ndio hivyo?
So tukija huku tuka refresh tunakutana na hichi hapa kitu kwamba tuna kwenye hii, kwenye nini, kwenye nalia tuna table, tuna nini, kuna tuna nalia tuna kwenye table tuna table row, si ndio hivyo? Table row ambazo zipo ngapi? Nne. So then kuna table header ambayo ya kwanza ni name, ya pili ni age, ya tatu ni sex, ya nne ni ID. That's all. So it's like kwamba kwenye upande tuseme nini? Libre. So nikija mfano hii, si ndio hivyo? Subiria ifunguke hapo. Naona kama nilifanya hapa but it's okay. So tutaendelea. Then kunakuwa kuna vitu hivi hapo. Kwa hiyo kwenye table row kunakuwa kuna table header. Then baada ya hapo tunasema hivi, tunasema row 1 column 1, row 2 column 2, row 1 column 1, row 1, row 1 column 2, row 1, row 1 column 3. So baada hapo anasema hivi, anasemaje kwamba the content. So kwenye headers inakuwa tunatumia th. Then anasema the content of the table is defined using the td. So content tunatumia td, si ndio hivyo? So ni kama hapa hichi hapa kitu. So tunasema hivi kwamba hapa ndo kuna age, hapa kuna sex, si ndio hivyo? Hapa kuna nini kingine? Name, age, sex pamoja na ID. Tunasema name, sex, age pamoja na ID. So tunasema hapa itakuwa nini? Ni name, si ndio hivyo? Name, then hapa tunafuatiwa age, si ndio hivyo? Age hapa tunafuatiwa na nini? Sex, then hapa tunafuatiwa na ID. So kunakuwa kuna vitu vitatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. So kitu kama hicho. Then baada ya hapo ndio kunakuwa kuna maana tunasema column ni vertical, row ni horizontal. Si ndio? So tunasema kwamba baada ya maana hii hapa ndo T head, si ndio hivyo? Table heading. Then kwenye column inayofuata tunakuwa tuna hii hapa, tunakuwa tuna table data, si ndio? Tuseme TD. Sasa hapa TD hapa I think hapa ndio inakuwa inasema TD hapa kinachofuata kama maelekezo tukilifaa hapa anasema hivi kwamba TD, si ndio hivyo? Row ya kwanza, si ndio hivyo? Hii si ndio row ya kwanza, column ya kwanza, si ndio hivyo? Tunasema hivi, then tunasema row ya pili, column ya pili, si ndio hivyo? Row ya tatu, column ya ngapi? Ya tatu, maana column si vertical. Kwa hiyo hizi hapa, hii hapa ni column, hii hapa ni column, hii hapa ni column. So hii hapa inakuwa column ya kwanza, si ndio hivyo? Row ya kwanza. Hii inakuwa row ya ngapi? Row ya kwanza, column ya pili. Hii inakuwa row ya ngapi? Row ya tatu, column ya kwanza. So that's all. Sorry, row ya ngapi? Row ya kwanza, column ya ngapi? Ya tatu. So tukija huku tunasema, so kwenye nandia ya kwanza tunasema ni sawa hapa sasa tunasema name sasa labda tuseme Njox, si ndio hivyo? Age labda tuseme miaka ngapi? 23, si ndio hivyo? Sex tunasema male, si ndio hivyo? Labda ID tunasema labda 2299, kitu kama hicho. So tunafanyaje hicho kitokee kitu kama hicho? So tunakuja hapa tunasema hivi table data. Tunasema kwenye table data, yani table data tunaandika name. Name ni nini? Ni Njox, si ndio? So tunakuja hapa tunaandika Njox, si ndio hivyo? Baada ya hapo tunasema na hapa table data tunasema Njox, then hapa tunasema miaka ngapi? 23, si ndio hivyo? 23, then tunafuatiwa na nini? Jinsia za sana male. Then ID ndio hii hapa. Tunasema ID inakuwa hii hapa. So tukija kwenye web huku tukaja tuka refresh tunakutana na hichi hapa kitu. So tunasema hivi kwamba hii hapa ni row, hii hapa kwenye hii name, hii ni column ya kwanza, si ndio hivyo? Hii hapa ni column ya pili. So hizi hapa, hizi zote data zote zipo kwenye row ya kwanza, ila column ndo tofauti. So that is all for that part. Then hapa anatoa maelekezo zaidi ku add as more data, si ndio hivyo? Maana naweza sema kwa mfano hapa nikiadd data zingine tunasema hivi, kwa mfano hapa nikiadd sema labda tuseme nikasema nani? Jesse, si ndio hivyo? So nikiadd Jesse hapa, jina la Jesse inamaanisha Jesse yupo column ya kwanza ila row ya ngapi? Ya pili. So that's all. Then tukija hapa, so unaweza ukaadd as many detail as many. Sijui kama unanipata. Tuna add detail za kutosha the way tu wewe unavyotaka. So naweza kusema nikaichukua hii then nikaja nikafanyaje? Kaiweka hapa. Hapa jina nikasema Jesse, si ndio hivyo?
Jesse labda ana miaka mingapi? Kumi na ngapi? 18, si ndio hivyo? Male, then ID yake alisema 33. So nikija hapa nika refresh na kutana na hichi hapa kitu. So tunasema hii hapa Jesse yupo kwenye column ya ngapi? Column ya kwanza, si ndio hivyo? Column neno name Jesse lipo column ya kwanza ila row ya pili, si ndio hivyo? Then nasema hivi row zo, yani kwenye hii jina ya Jesse row hao wote hapo kwenye row ya pili. So kitu kama hicho. So usisahau kwamba tunaanza na table, then baada ya table kwenye nanlia inabidi ujue kwamba heading yako unataka iwaje. So kwenye heading tunakuwa tunafanyaje? Kwenye heading t head ndo tuna define kwamba columns zetu zitakuwa ni zipi, column list. Then baada ya hapo information zingine zinazofuata. Hapa naelezea tu part ya style. So naweza nikasema na icopy tu hii kwa ajili ya kustyle table at this time, si ndio? Then nikasema usahau kwamba nilifundisha jinsi ya kuweka inline CSS, ila tutasoma vizuri mbeleni, usizingatie sana, si ndio? So niki save hapa nika refresh na kutana hichi hapa kitu. So inakuwa separated kutokana na CSS ambazo nime apply. Then tunasema table row, table head hapa pia kitu hichi. So tunaweza kawa labda kuna baadhi ya details na zinabadilika. So each part pia utapitia wewe mwenyewe, manake tuna na saizi nataka tupige kwanza fundamental, so utapitia vizuri. Kwenye row headings utapitia pia. Then so tunakuja kitu kingine. Vipi kama tunataka tu embed audio? Tunataka tu embed audio, si ndio hivyo? Issue za multimedia kwamba audio labda mtu aiplay. Anasema hivi, the audio tag allows you to embed audio content into your HTML pages. This element can stream audio, may be used using a microphone via get user audio, or it can play an audio source which you reference using the source attribute. Ambapo tunasema audio sawa sawa na source hichi hapo kitu, si ndio hivyo? So let me take a note, kuna idea hapa nimeipata, so ambayo tuta implement kwenye project, si ndio hivyo? Social media. So baada ya hapo tunasema tutatumia nini? Audio tag. Tunasema this allows you, so kuna maelezo mengi. So kwenye audio lazima tuweke nini? Source. So tukija hapa tukasema hapa saizi tuna deal na part ya tunasema hivi tunasema paragraph multimedia, si ndio hivyo? Then tunasema kwenye audio tunaanza na nini? Audio, ambapo hapa ndani yake tunaweka nini? Source ya nini? Ya audio location. So let me try hapa music tuseme, so nitachukua huu hapa ndio, then nitakuja nitaweka tu hapa kwa size, si ndio? So then nitaweka hii audio hapa, nitaweka wimbo huu hapa. So nikija huku, so kwenye audio tunasemaje? Tunatumia audio tag, kuna opening na closing, si ndio? Then ndani ya source tuna specify location ya audio husika, ambapo tukisema, so hapa nikirefresh nakutana na haija display, naona kuna issue hapo. Then ukiangalia huku kila kitu kipo sawa. So ngoja ni refresh vizuri. Nasema hivi kwamba this element can stream audio may be using a microphone via get hii hapa au hii hapa. So tunaanza na hii hapo. By default the browser does not show any control for this element. Yeah, that's why hata hapa the display chochote. Nasema which means the audio will play only if you set to autoplay. More on this later, and the user can't see how to stop it or control the volume or move through the track. To show the built-in control, you can add the controls attribute. So tunasema tuna add nini? Kuna hii attribute inaitwa nini? Controls, ndio. So nikiadd attribute ya control, then nikirefresh hapa nakutana na audio hii hapa. So anasema hivi, so ukiadd attribute ya control ndio unaweza uka play. So nikiplay hapa nakutana na ndo namna ambavyo inafanya nini. So ndo jinsi ambavyo audio inafanya kazi. So nikirefresh hapa unakutana na controls hapa, ambapo naweza nika click hapa kupata playback speed, so nika increase speed. So kuna kumute na detail zinginezo.
So that's all for the audio. Ila bado anaendelea anasema controls can have a custom skin. You can specify the MIME type of the audio using the type attribute. Type audio au hii hapa. If not that, the browser will try to automatically define it, ambapo kwetu sisi ime define it. Pia unaweza ukaadi hapa to play the audio ni automatic. So ndio hivyo. So unakuta kuna zile site ukiingia audio inajiplay yenyewe. So nikirefresh hapa, I don't see it working. So it's okay. So kuna autoplay, kuna hii loop pia loop, kuna hii muted ina play na inakuwa muted. So ni baadhi ya attributes hizo. Then tunasema hivi kwenye video, anasema this allows you to embed video content in your HTML pages. This element can stream video using a webcam, get user, ndio hivyo, or WebRTC. It can play a video source which you reference using the app. So mara nyingi wengi hawa upload video, kuna kuaga kuna database husika kwa ajili ya kuupload audio na kuupload nini video. So ndio nitasema hivi, nita create na njia nyingine, tunasema video, si ndio hivyo? Video, nitafute video hata moja hapa, sorry, tafute video hata moja, video hata moja, let us say nichague hii hapa, si ndio hivyo? So nikichagua hii hapa nikaja nikaiweka hapa, si ndio hivyo? Kwa ajili ya huu muda, then nitaitoa maanake ni kubwa mno, then naweza nikasema video ndio itakuwa hii hapa. So kwenye video hapa, tukija wapi kwenye video hapa tuka refresh, tunakutana na video ime display moja moja kwa moja, ila size inakuwa hivyo. So naona control haziji. So I think inabidi tuadd pia attribute ya nini, ya controls, ndio hivyo. So nikiadd control, shit, kosea. So kwenye nasema video controls nika refresh hapa, ya kunakuwa kuna button ya kuplay. So kunakuwa kuna button ya kuplay, naweza nika play
HTML, ndio about HTML.
So ndo kitu kama hicho kwenye audio. So kuna attribute nyingi, kuna hii ya controls, kuna autoplay, kuna muted na zinginezo. Then part nyingine tunasema iframe. Sasa mara nyingi kwenye upande wa iframe anasema hivi kwamba the iframe tags allows us to embed content coming from other origin, other sites into our web page. So technically an iframe creates a new nested browsing context. This means that anything in the frame does not interfere with the parent page and vice versa. JavaScript and CSS do not leak to from iframes. Many sites use iframe to perform various things. You might be familiar with the CodePen, yeah, Glitch or any other site that allows you to code in one part of the page and you see the result in the box, that is iframe. So hiyo ndo iframe. So nasema iframe inakuwa ina iframe tag, then tuna specify nini kitu husika ambacho tunataka tufanyie rendering. So kwa mfano sisi tunataka tu display labda hii hapa index.html, si ndio hivyo? Tutasema part 1 index.html. So nikija kwenye huku nika refresh bado haja, I think kuna part pia inabidi iwe added. Tuone, anasema hivi kwamba many sites you can load up to 2 hapo, sema page HTML. Unaona, I think shida itakuwa kwenye issue za path. So let me add another, seme me.html, si ndio hivyo? Me.html, then nika add details, ndio paragraph lorem ipsum, si ndio hivyo? So tuka instead ya kuweka hii, si ndio hivyo, tukaweka tu hii me.html, then tukakuja tuka refresh hapa. So tukirefresh hapa, so ngoja niitoe hii video nasema hii hatuhitaji, si ndio hivyo? Pamoja na hii hapa, si ndio hivyo? So nikija hapa nika refresh, nikirefresh nakutana na hichi hapa kwenye nini, kwenye iframe. So hivi ndio ambavyo iframe na ina display. Kama hapa ime display kodi ambazo zipo kwenye file la nini la me.html. So wengine wanatumia iframe kwa ajili, let us say kwa mfano kwenye nini, kwenye issue zile za map, Google Maps, ndio hivyo, mtu anaweza akaembed pale link ya Ile Google Map, ile iframe ya Google Map. Kitu kingine, watu wengine wanatumia iframe kwenye issue za payment. Labda mtu akisha pay, then inamdirect mtu, ila inakuwa pale pale kwenye iframe. Then wengine wanatumia iframe kwa mfano ambao wametumia ile inaitwa calendar. Sasa calendar inakuwezesha wewe ku schedule calendar. So unaweza ukaiadd kwenye website yako ila ukaadd yako kadude. Alafu kitu kingine, kwa mfano zile Google Forms. So unaweza ukaembed pia kwenye website yako kama contact nini form. So that's all. Then kwenye upande wa iframe pia ina attribute. Unaweza ukaadd width pamoja na height. So unaweza kusema labda nikaicopy tu hii hapa. Nikaicopy hii hapa, then nikaja kuiweka hapa, nikaja kuiweka hapa. So kija kuiweka hapa nika refresh na kutana na hichi hapa kitu. So hii ndo iframe yetu. Then anasema hivi source docs, maelekezo mengi. Sema the source attribute lets you specify some inline HTML to show. So kuna hivyo, kuna detail nyingi. The sandbox allow to meet operation, so operation. So kuna detail nyingi hapa. So na kuna attribute nyingi. Ila saizi sisi ambacho tuna focus kwa sasa ni implementation. Then tunakuja part ya accessibility. Anasema accessibility. It is important we design our HTML with accessibility in mind. Kwamba hii website yetu hatutatumia tu sisi, kuna watu labda wenye matatizo fulani, watu wenye disability. Anasema hivi, having accessible HTML means that people with disability can use the web. They are totally blind or visually impaired users, people with hearing loss issues, and a multitude of different other disabilities. Unfortunately, this topic does not take the importance it needs. It doesn't seem as cool as others. What if the person can't see your page? But still wants to consume its content? First, how do they do that? So they can't use the mouse. They use something called the screen reader. So tutapitia, maana hii ni kama ni topic, then tutapitia na semantic. So next session itakuwa kwenye practical zaidi, tutaongelea vizuri kwamba tunaweza tutatengeneza project, maana hapa tumeshamaliza basic HTML. So tutatengeneza project, then baada ya hapo tutatengeneza project kama maana nitarekodi video nyingine ambayo itakuwa project ambayo tuta apply concept zote. Kutakuwa kuna project ya kwanza, project ya pili, project ya tatu na project ya nne. Vyote tutavifanya ndani ya saa moja. So usisahau kusubscribe hapo, pia utakupata resources, source code, utabonyeza hapo kwenye link kwenye description kuna maelekezo kabisa. Asante.